Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika first service yetu. Leo ni siku njema Bwana ameifanya ili tuweze kuwa katika nyumba zake. Praise the name of the living God. Na ni jambo la muhimu kufurahia ya kwamba uko nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So karibuni sana katika ibada hii. Najua Bwana anaenda kutubariki leo ikiwa siku spesheli ya ushirika wa Mt. Olive, na wamejiandaa na wako tayari kutuhudumia. Praise the name of the living God. Nataka tusimame nimwombee mtumishi wa Bwana ili akawe na wakati mzuri wa kutufundisha neno la Bwana kama vile Mungu amemhudumia na itakuwa vizuri. Tumwamini Bwana. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa kibali na neema ya kuwa katika nyumba yako asubuhi ya leo. Tumekuja maana Mungu tuna haja ya kuhudumiwa na wewe, maana wewe uliyetuumba una mpango na kusudi na maisha yetu. Asubuhi ya leo kuna mtumishi wako umemwandaa, umempa ujumbe na neno la kuzidi kututengeneza, na ili tuwe kile Bwana ulichokusudia na tufikie kile ambacho Bwana umekusudia kwa ajili ya maisha yetu. Namwombea kibali na neema na mafuta mabichi yanaposimama mbele zetu Bwana, mtiririko wa Roho Mtakatifu ukawe juu yake katika jina la Yesu, akaweze kuyanena mausia na mapenzi yako kwetu. Naomba kila mmoja wetu masikio yetu yakasikie na yakapokee kile ambacho umekituma siku ya leo. Maandiko yanasema wale waliotutangulia japo walihubiriwa, lakini lile neno halikuwafaa, maana hawakulichanganya na imani. Bwana tusaidie ya kwamba Bwana neno ambalo litahubiriwa leo litatufaa, tutalichanganya na imani na maisha yetu itapona na maisha yetu itabadilika. Tunakuabudu na tunakushukuru kwa sababu umelituma neno lako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tukiwa tumesimama hivyo, nataka shangilie Bwana tunapomlete dada wetu Tabitha Wambui atuletee neno la Bwana. Shangilia Bwana vizuri katika jina la Yesu. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Amen, amen. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Asubuhi ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana, mlinzi wa roho yangu. Bwana asifiwe. Namshukuru ni kwa ajili ya wokovu ambao bado ametia ndani yangu. Ninajua si safari rahisi, bali inagharimu mkono wake. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Tabitha Wambui. Namshukuru Bwana ni kwa ajili ya neema ya asubuhi ya siku ya leo, hata kusimama katika madhabahu haya ambayo yana mwenyewe. Bwana asifiwe. Sichukui kuwa la jambo la kawaida, bali najua ya kwamba imegharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine ningependa kuwaletea neno asubuhi ya siku ya leo kadri Roho atakavyonisaidia. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Amen. Ujumbe wangu asubuhi ya siku ya leo ni kwamba kujiweka karibu na Mungu. Ujumbe wangu ni kujiweka karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Kujiweka karibu na Mungu. Being closer to God. Bwana Yesu atukuzwe. Na tutasoma katika kitabu cha Luka 9 mstari wa 23. Na Biblia inatuambia akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia asubuhi ya siku ya leo, mtu yeyote akitaka kumfuata Kristo lazima ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake. Bwana asifiwe. Kama umekubali kumfuata Kristo ama umekubali kuwa karibu na yeye, lazima utwike msalaba wako mwenyewe. Bwana asifiwe. Uyaache mambo yote, uyaache mambo yote ya ulimwengu, uyaache shughuli zote za anasa, ukaweze kumfuata Kristo. Bwana asifiwe. Na ukishamfuata Kristo, atakuwa yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Na utakubali kumuweka na kuwa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujitwika Msalaba na kumfuata huyu Yesu. Bwana asifiwe. Maana kwa Yesu kuna mambo mazuri, kwa Yesu ni kuzuri. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu huu, sijui umemweka nani ndani ya maisha yako, ama sijui umekubali kukaa karibu na nani katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mwanadamu anabadilika, wazazi wanabadilika, watoto wanabadilika, lakini ukimfuata huyu Yesu, umkumbatie Yesu na ukubali kukaa karibu na yeye, atakuwa katika maisha yako. Bwana asifiwe. Tutasoma katika kitabu kingine, waraka wa Yakobo 4 na mstari wa 8. Biblia inatuambia hivi asubuhi ya leo, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia asubuhi ya siku ya leo, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana asifiwe. Be closer to God, naye atakuwa closer to you. Bwana asifiwe. Usikuwa unaenda kuwa closer kwa Mungu wakati uko na shida. Wengine wetu tunajuanga kuomba wakati tuna shida, lakini maisha yakiwa sawa hatukuangi closer to yeye. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie wakati wowote tukuange karibu na yeye. Bwana asifiwe. Tusipatwe na tatizo ndio tunaenda kumtafuta ati akuwe karibu na sisi. Bwana asifiwe. Maana wakati ataenda mbali nasi, tutapokuwa wenye dhambi ama tutakapokosa kumkaribia, ataenda mbali nasi. Bwana asifiwe. Ata distance herself away from us. Bwana asifiwe. Na wakati huo utakuwa mgumu kwenda kumtafuta. Bwana asifiwe. Juu utaanzia mbali, uanzie mbali umbembeleze. Si lazima utambembeleza, lakini wakati utakuwa umemkaribia, wakati wote utakuwa umemkaribia, naye atakukaribia wakati wote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Utakapotaka kujiweka karibu na Mungu, lazima utakaze mikono yako. Bwana asifiwe. Mikono yako labda inajihusisha kwa mambo mabaya, Mungu hatakubali kuwa karibu na wewe. Bwana asifiwe. Lakini utakapoitakasa mikono yako, ama utakaposimamisha imani yako, ama utakapotangaza nimesimama wapi, Mungu atakuwa karibu na wewe. Bwana asifiwe. Usiwe wewe ndio mikono yako inahusika kwa mambo mabaya, mikono yako inafanya biashara isiyompendeza Mungu. Mungu ata distance herself na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi wenye nia mbili, ama kama kuna mtu ako na nia mbili, omba Mungu akusaidie ujitakaze. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ni hekalu la Mungu, na Mungu hakai mahali pachafu. Mungu anakaa mahali ambapo ni pasafi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wote tujitakaze, maana sisi ni hekalu safi la huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie wakati wote tukuwe watakatifu, wakati wote tuwe wasafi, ili naye yeye akubali kuwa karibu nasi. Bwana asifiwe. Na kitu kingine ni kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Hatukujui uko wapi, hatukujui uko Full Gospel, hatukujui uko wapi. Kwa hivyo sisi ambao wenye wako na nia mbili, Mungu hatakubali kuwa karibu na wewe. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili hautakuwa umetangaza msimamo, hatujui uko baridi, hatujui uko moto. Kwa hivyo ni Mungu atusaidie kusafisha nia zetu na kutangaza msimamo wetu. Bwana asifiwe. Kama umeamua utamtumainia tu huyu Mungu, mtumainie huyu Mungu. Bwana asifiwe. Na kama una miungu mingine ambayo umeweka huko kando, Mungu akusaidie uachane na hizo miungu mingine. Bwana asifiwe. Tuwe wenye nia moja. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu kugeuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Bwana asifiwe.
Biblia inatuambia tuhuzunike na kuomboleza na kulia. Bwana asifiwe. Kuna situation lazima tulie. Kama wakati taifa limekuwa likiyumbayumba, ni kumulilia, tulikuwa tunamulilia Bwana tukimwambia hali hii tunaomba Bwana itutokee. Bwana asifiwe. Ama hali hii tunaomba Bwana ituondokee. Bwana Yesu asifiwe. Tukilia na kuomboleza, huyu Mungu atakuja karibu yetu na hataki kusikia tunataka nini, hawa watu wangu wanalia kwa nini, hawa watu wangu wanahitaji nini. Kwa hivyo wakati wote unahitajika kulia, mulilie huyu Bwana, na akiona unamtafuta, unaomboleza ni kwa ajili yake, atakuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni jidhilini mbele za Bwana naye atawatukuza. Bwana asifiwe. Niliona jina jidhilini mbele za Bwana ni kama kunyenyekea mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Wakati unataka huyu Mungu awe karibu na wewe ama kujiweka karibu na huyu Mungu, lazima unyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kumuomba Mungu, you are demanding. Bwana asifiwe. Lazima unyenyekee. Bwana Yesu, ninaomba ama ninataka hivi na hivi. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kunyenyekea mbele za Bwana, naye atakuwa karibu na sisi. Bwana asifiwe. Neno lingine tutasoma katika kitabu cha Yeremia 23:23. Inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia huyu Mungu wetu ni Mungu aliye karibu, asiyekuwa mbali nasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu hayuko mbali nasi. Ukijitakaza nia yako ama ukikuwa karibu na yeye, hayuko mbali nawe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu wetu ametuambia hayuko mbali nasi na hatawahi kuwa mbali nasi. Bora ukuwe umejiweka, umejitakasa, umetakasa mikono yako, umehuzunika ni kwa ajili ya dhambi zako na za mwingine, huyu Mungu wetu yuko karibu nasi. Bwana asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi 73:28. Biblia inatuambia, nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu, nimefanya kimbilio kwa Bwana Mungu wangu, niyahubiri matendo yako. Nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kumkaribia Mungu ni kwema kwako. Bwana asifiwe. Wakati utamkaribia Mungu itakuwa ni faida katika maisha yako. Bwana asifiwe. Maana wakati wote utakapomuita atakuwa wa karibu kuwa karibu nawe. Bwana asifiwe. Hatachukua muda kukusogelea, ama hatachukua muda kujibu ombi lako, ama hatachukua muda kutendea unavyotaka. Bwana asifiwe. Maana Biblia imetuambia mtu akiwa ndani ya Kristo, Kristo akiwa ndani yako. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana 2, tuanzie mstari wa 4. Tutaanzia mstari wa 4 tukiteremka pale chini. Key point iko mstari wa 6. Biblia inatuambia yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake katika huo upendo, upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twayajua ya kuwa tumo ndani yake. Bwana asifiwe. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye anavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 inatuambia yule ambaye anasema yuko ndani ya Kristo, imempasa kuenenda kama Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe. Kristo hakukuwa mwenye nia mbili, alikuwa mwenye nia moja. Bwana asifiwe. Alimtumainia baba yake ambaye ni Mungu wetu. Bwana asifiwe. Sijui wewe unajiita uko ndani ya Kristo na una nia ngapi? Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Ni kwa ajili Biblia imetuambia, kama Biblia imetuambia Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile kama yeye alivyoenenda. Kama unakiri ya kuwa Kristo yuko katika maisha yako, inakupasa uenende kama vile yeye alivyoenenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Kama tunakiri Kristo yuko katika maisha yetu, tusaidiwe kuenenda katika njia zake. Bwana asifiwe. Tusikuwe leo tuko Matisi Full Gospel, kesho tuko kwa vichorochoroni mahali pale. Bwana asifiwe. Kristo hakukuwa mwenye zile nia, alikuwa na nia moja. Bwana asifiwe. Na nia yake kuu ilikuwa kumfurahisha baba yake. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe unamfurahisha baba yako. Sijui kama unatoka hapa unapitia njia ingine. Bwana asifiwe. Na utakapopita katika ile njia haumfurahishi baba yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unataka kukaa ndani ya Kristo, ifuate ile tabia ya Kristo. Bwana asifiwe. Ama kama unataka Mungu awe karibu na wewe, fuata njia ambayo Kristo alifuata. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Niko na points kadhaa hapa, mambo yatakayotusaidia kuwa karibu na Mungu. Mambo yatakayotusaidia kuwa karibu na Mungu. Number 1 ni kuitakasa mikono yetu. Kuitakasa mikono yetu. Sijui mikono yako inahusika kwa mambo magani. Sijui wewe ndio unafanya labda biashara na biashara yenye unafanya si ya kumtukuza Mungu, ama mikono yako inahusika kufanya dhambi ya aina fulani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kuwa karibu na Mungu ama kujiweka karibu na Mungu, lazima uitakase mikono yako. Bwana asifiwe. Mikono yako iwe safi, isiwe mikono ya kuhusika kwa mambo yasiyompendeza Mungu. Bwana asifiwe. Na mambo yasiyompendeza Mungu ni mambo mengi. Kuna uasherati, kuna uchawi, kuna wivu, kuna hata na masengenyo. Bwana asifiwe. Na si kuitakasa tu mikono yako tu, hata mwili wako wote huo umetakasika mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Ulimi ama kinywa huwa inatoa mambo mabaya. Bwana asifiwe. Na hiyo itatuonyesha are you closer to your God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo acha Mungu atusaidie wakati wote huu mwili wetu uwe umetakasika na uwe wa kutoa mambo mazuri mbele za huyu Bwana. Bwana asifiwe. Hata watu wajue unakuanga closer to your God. Bwana asifiwe. Kuna mambo huwezi ongea. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo la pili, na hiyo tutasoma katika ile waraka wa Yakobo 4 verse 8b. Kuitakasa mikono yetu iko James 4 verse 8b. Jambo la pili ni kusafisha mioyo yetu wenye nia mbili. Bwana asifiwe. Kuitakasa ama kusafisha mioyo yetu sisi wenye nia mbili. Wenye nia mbili tumesema ni kutangaza msimamo. Hautatoka kanisa umehubiriwa na mchungaji ama umehubiriwa na kiongozi yeyote, umeambiwa Mungu wetu ndio jawabu la kweli, Mungu wetu ndio mponyaji, Mungu wetu ndiye ana suluhisho la kila jambo, na bado unatoka hapo unapitia kwa basari. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana kuitakasa sisi wenye mioyo yetu, tuitakaze. Bwana asifiwe. Tusiwe wenye nia mbili na tusiwe wenye mioyo ambayo haiamini huyu Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Na hiyo iko katika waraka wa Yakobo 4 kuanzia 8 si hapo. Kusafisha mioyo yetu sisi wenye nia mbili. Namba 3 ni kuhuzunika na kuomboleza. Kuhuzunika na kuomboleza pamoja na kulia. Kuhuzunika, kuomboleza pamoja na kulia. Biblia inatuambia tusiwe wenye kufurahia dhambi, bali tuomboleze hata kwa dhambi ya wengine. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wako tofauti. Wakiona mama fulani ama mzee fulani amerudi nyuma, kuna mtu bado atacheka ni kwa ajili ya hiyo dhambi. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inatuambia tuomboleze hiyo dhambi ama tumulilie Bwana ni kwa ajili ya mtu yule. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kucheka ali backslide ama alifanya hivi. Biblia inatuambia tuchukue hatua ya kumwombea na kumulilia mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Tutakapochukua hatua hiyo ya kumwombea, Biblia inatuambia Mungu atakuwa karibu nasi. Bwana asifiwe. Jambo la nne ni kunyenyekea mbele za Bwana.
Kunyenyekea mbele za Bwana, na hiyo iko katika waraka wa Yakobo 4 mstari wa 10. Tunyenyekee mbele za Bwana. Kunyenyekea, humble yourself, inaonyesha umejiweka ama uko karibu na huyu Mungu. Bwana asifiwe. Hautanyenyekea mbele ya mtu yoyote ule, lakini mtu mkuu ambaye inafaa tunyenyekee mbele zake ni Mungu tu. Bwana asifiwe. Humble yourself before the Lord. Ukihumble yourself before the Lord, inaonyesha ya kuwa uko karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Alafu kuna katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 7, Wafilipi 3 na mstari wa 7, Biblia inatuambia, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Utakapojiweka mbele za Bwana ama utakapokuwa karibu na Mungu, Bwana asifiwe, yale mambo yote naona ni kama ni hasara. Bwana asifiwe. Lakini jambo la maana ni kwa sababu ya huyu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Utakapokuwa karibu na Yesu ama utakaponyenyekea mbele za huyu Mungu, mambo yale yengine yote tutaona kuwa ni hasara, lakini ya faida tu ni huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna faida ya kukaa karibu na Mungu. Jambo lingine, kuna faida, point ndogo, faida ya kuwa karibu na Mungu. Kuna matokeo ama kuna uzuri wa kukaa mbele ya kuwa karibu na Mungu. Jambo la kwanza ni tutaambukizwa utukufu wake. Bwana asifiwe. Utukufu wa Mungu utakuwa tu juu ya maisha yetu. Kuna mambo hatutang'ang'ana nayo, kuna mambo hatuta strain nayo, bali tu Mungu atatuvuka utukufu juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Utukufu wake hata utakuwa unakubaliwa mbele za watu, unakubaliwa mbele za hata familia, unakuwa tuna breakthrough katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utakapokuwa karibu na Mungu, utakapokuwa karibu na Mungu utaambukizwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi natamani sana niambukizwe huo utukufu zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Maana nitakapokuwa karibu na huyu Mungu, hakika mpendo, utukufu wake utakuwa juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Faida ingine ni utakuwa wa kwanza kuzipokea zile siri za ndani. Utakuwa wa kwanza kuzipokea zile siri za ndani kabisa za Mungu. Utakuwa wa kwanza kuzipokea zile siri za ndani kabisa za Mungu. Faida nyingine ya kuwa karibu na Mungu ni ya kuwa utakuwa wa kwanza kuzipokea zile siri za ndani za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu sisi wote tu bibi harusi, sisi wote tumemngoja bwana wetu harusi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo lolote ama kama kuna jambo linataka kutokea, Mungu atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona mahali fulani ninaenda, sitakuwa ninaenda vizuri. Bwana asifiwe. Yaani ile siri, yaani utaonyeshwa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na utaelekezwa katika njia kubwa kubwa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendo, usichoke kujiweka karibu na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote muite, mwambie Mungu, nataka kukua close na wewe, nataka nifanane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ni bibi harusi, ukiwa karibu tu na yeye, hakuna jambo litaenda hivi, utakuwa unaonyeshwa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana bibi ndiye anajuaga siri za Bwana, si ni kweli? Na Bwana ndiye anajua siri za bibi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi kama bibi harusi tunajua siri za Bwana wetu. Bwana asifiwe. Tutakapokubali kujiweka karibu na yeye. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo la tatu ni ya kwamba tutabarikiwa. Tutakapokuwa karibu na Mungu tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia tutabarikiwa mashambani, watoto wetu watabarikiwa. Bwana asifiwe. Hata na kazi zetu zitabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa nini umekubali kukuwa karibu na huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe si ule mtu utaita wateja na madawa. Wewe si ule mtu utafanya mambo mengine upate customers, lakini tu jambo moja, utakapokuwa karibu na Mungu atabariki hiyo kazi yako. Bwana asifiwe. Hata watoto wako watabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni jukumu langu na jukumu lako tujamane na tung'ang'ane kuwa karibu na huyu Mungu. Bwana.
Bwana asifiwe. Tusikuwe watu wa kumkimbilia wakati wa matatizo, wakati mambo imeenda imekataa ndio tunamkimbilia. Bwana asifiwe. Na ndio maana wanasemanga majaribu mengine yakikuja, wanasema yanakuja, hayatakuja kushinda uwezo wako. Bwana asifiwe. Na mengine yanakujanga ndio tumkimbilie huyu Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tusikubali yale majaribu yakuje ndio tuende, tuendenge kila wakati na tumkaribie huyu Yesu. Bwana asifiwe. Maana ametuahidi tukimkaribia naye atatukaribia. Bwana asifiwe. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie sisi zote kumkaribia huyu Yesu. Bwana asifiwe. Maana Yesu si mdhalimu. Bwana asifiwe. Hata ukimwendea atakutoroka, ama ni rafiki ukimsogelea atahama hapo aende mahali pengine. Hakuna. Bwana asifiwe. Mimi nimeona tu Yesu ndio jawabu la kweli. Bwana asifiwe. Mimi niko na ushuhuda ndogo kidogo kiasi. Kuna mwaka wa 2012 niliibiwa pikipiki ikiwa mpya tu, ikabebwa tu kwa varanda usiku, tunachungulia kwa kioo tunaona wezi ndio wale wamebeba silaha na wanatoka na pikipiki. Mume wangu akataka sana atoke aende ang'ang'ane na wao, lakini Mungu akanisaidia, sijui alinitoa wapi nguvu, nikafunga hiyo mlango na nikaficha kifunguo. Sasa hakutoka, na nikamwambia hata hiyo ikienda hujakatwa mikono, bado Mungu atafanya nini? Atakupatia zingine. Bwana asifiwe. Na wakati huo kesho yake nilipewa mawazo mengi sana. Obvious, tunakuwa na marafiki tofauti tofauti. Wengine wanakuambia twende hapa, twende hapa, twende hapa, na hakuna yenye sikujaribu. Bwana asifiwe. Na bado nilikuwa mshirika wa Pastor Maina tu hiyo wakati. Bwana asifiwe. Nilienda mahali nikaambiwa maneno, leta 10,000 twende tuchote hiyo mchanga penye pikipiki ilikuwa imesimamishwa, na hiyo pikipiki itarudi tu. Bwana asifiwe. Mume wangu naye akapata walimu wake huko, akaenda mahali anasema aliwekewa tu vitu kama tumbegu kwa mkono, ati tukazungushwa tukamwagwa kwa meza, kamoja kakaenda kakitafuta barabara. Sasa wakamwambia, unaona hiyo pikipiki inaenda hiyo route iko huko, iko Uganda, inaenda kabisa, ndio hiyo inaenda naiona. Sasa eleta 10,000 wazee wakunywe supu ama sijui walisema nini hapo, pikipiki itafanya nini? Itarudi. Bwana asifiwe. Lakini ikafika mahali nikasema, kwani huyu Mungu ananyimananga? Bwana asifiwe. Kwa nini nikoroge imani yangu ama nikose kusimama na msimamo mmoja? Bwana asifiwe. Na Mungu huyo alikuwa mwaminifu. Hiyo 10,000 ya kuwapatia ndio ilikosa, haikukua, hadi Mungu alizuia isipatikane. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu maana nilisimama na imani moja, hujakatwa mikono na utarudi upate ingine. Bwana asifiwe. Na bado Mungu alinibarikia na zingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakapokuwa na karibu na huyu Mungu, hata kama mimi nilijaribu kuchanganywa, bado nilikaa chini na nikafikiria. Bwana asifiwe. Na nikakataana na hiyo, nikaambia Mungu, wewe ndio ulitupatia na bado utatupatia zingine. Bwana asifiwe. Nikakataa kujichanganya na nikakataa kuenda na hii nia na hii barabara. Bwana asifiwe. Na huyu Mungu kweli alikuwa mwaminifu. Bwana asifiwe, maana bado hajawahi kubali kutuachilia. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri kukuwa na hiyo nia moja. Kama umeamua ni Mungu, umeamua utamwabudu, abudu tu huyo Mungu. Bwana asifiwe. Maana hawa wengine hawana mahali wanatupeleka, watakudanganya tu. Sasa hizo mbegu zilikuwa barabara kweli? Hazikuwa barabara, ni njia ya kudanganya tu, ndio hizo pesa zifanye nini? Zitoke. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu maana nilirudi nikamuita, hata kama maisha bado yalikuwa magumu, tukahama hapa tukarudi reserve, lakini bado Mungu aliingilia kati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa, kuwa na nia moja. Hawa watu ni waongo. Kama umeamua uko na mchungaji wako unayemwamini, tuendelee kuamini mchungaji wetu. Bwana asifiwe. Wale watu hawana mbingu pia, hata wanakuambia nini? Uongo mtupu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitukubali kukaa karibu na Mungu na kutokubali kukuwa na hizo nia mbili. Bwana asifiwe. Maana utaenda huko udanganywe na hautakuwa na faida yoyote. Bwana asifiwe. Si ni Mungu atusaidie Tusimamishe nia yetu moja ya kumtumainia tu huyu Mungu. Bwana atukuzwe. Mungu awabariki na watende mambo mazuri na muendelee kuwa karibu na Mungu. God bless you.
Tumshangilie Bwana kwa sababu ya huyo dada. Ningeomba usimame na umwambie Bwana nisaidie, ya kwamba nitakukaribia wewe. Kuna gharama ndiyo, lakini Bwana nipe neema ya kwamba nitakukaribia, nitakukaribia wewe. Tunamwona mtu anaitwa Zakayo, alitamani kumkaribia Yesu ili aone ni mtu wa aina gani, na Yesu pia akakubali kumkaribia Zakayo, hata kama watu waliona ni kama haifai, lakini alikuwa na moyo na nia ya kumkaribia Bwana, na Bwana akakubali kumkaribia, wakaketi wakakula pamoja. Mwambie Bwana nisaidie, yawezekana kuna mambo imenichanganya, lakini Bwana ni rehemu, nikuwe wa kukukaribia wewe, nikuwe wa kukusongea wewe, nikuwe wa kukukimbilia wewe, nisikimbilie wanadamu, nisikimbilie mila na desturi zetu, lakini Bwana nikukimbilie, nikutumainie wewe, nikusongee wewe katika jina la Yesu. Oh my God, my Father, have mercy on us. Ilikupendeza kutukumbusha tukukaribie. Yawezekana tumeenda mbali na wewe, yawezekana tumezimia, tumeshindwa kukukaribia. Bwana tuhuishe na utuinue tena. Takaza mikono yetu, takaza mioyo yetu kutokana kuwa na nia mbili. Bwana tusaidie kuhuzunika na kuomboleza na kutubu na kuachana na njia zetu ambazo zinatufanya tuwe mbali na wewe. Katika wokovu wako Bwana, tunanyenyekea kwako Bwana, tunageuka kwako Bwana. Usiache tupotee, usiache tuwe mbali na wewe Jehova, maana ni kwema kukukaribia wewe katika jina la Yesu Kristo. Oh my God and my Father, gusa mioyo yetu Jehova, itamani na itafute kukukaribia wewe. Gusa mawazo yetu ya kwamba tutania na tutatafuta kukukaribia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana wote waliowahi jaribu kukukaribia, maisha yao ilibadilika, maisha yao ilibadilika. My God and my Father, tusaidie kama kanisa tukukaribie wewe, kama wamama tukukaribie, kama wazee tukukaribie, kama vijana tukukaribie, maana umesema tukikukaribia na wewe utatukaribia. My God, in the name of Jesus, ahadi zako ni kweli na amina, hazivunjiki milele Bwana. Kama kuna kitu kinatuzuia tukukaribie, Bwana tuondolee, tusaidie kukishinda in the name of Jesus. Robozikatalabayandalababo, reketelebeshetebayandalababozai. Rehema zako ni za ajabu, upendo wako ni mkuu juu yetu. We surrender this morning, we humble ourselves under your mighty hand of God, that you may give us grace. The Bible says that you resist the proud, but you give grace to the humble. We humble, my God, because of that powerful word that you have spoken this morning to our lives. In the name of Jesus, we humble, Lord. May you give us the grace to come near you in the name of Jesus. Asante Bwana wa mabwana, tunakushukuru na tunakuabudu. Nataka uinue mikono yako niombe pamoja na wewe. Mungu atakusaidia na atanisaidia, maana ametupa siku hizi. Biblia inasema, nilikuwa na tafakari asubuhi nikiomba, neno la Bwana likawa likinijia ya kwamba si mapenzi ya Mungu awaye yote yapotee, bali mapenzi yake ni wote watubu na waje katika maarifa ya kweli na wakapate kuokolewa. Inua mikono yako, Mungu atakurehemu na atanirehemu, na tutakuwa watu wa kumkaribia yeye katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neno la uzima umelituma, maana unataka kutuokoa na maangamizo. Bwana, ninaombea wadada na wandugu hawa Bwana, wamelisikia hilo neno Bwana, warehemu katika jina la Yesu. Bwana, nawaombea neema inayotoka kwako ya kwamba wataweza kukukaribia. Yale yanawashika na kuwazuia wakukaribie, Bwana wasaidie kuyashinda in the name of Jesus. Takaza mikono yao Bwana, takaza mioyo yao Bwana, takaza maisha yao, na ili wawe wa kukukaribia katika jina la Yesu. Tuondolee nia mbili ndani yetu, tusaidie kuwa na nia moja ya kukutumainia kwa mambo yote, maana Mungu wewe ni wa kweli na wa pekee. Ahadi zako ni kweli na amina, ya kwamba tukikukaribia utatukaribia, kama vile Zakayo alitafuta Kukaribia nawe Bwana ukamkaribia, na hata ukaingia katika nyumba yake na ukaleta utofauti katika nyumba hiyo. Ninaomba Bwana utakaribia kila mmoja wetu, maana tunaamua siku ya leo ya kwamba tutakukaribia wewe, tutakusongea wewe, tutakukimbilia wewe katika maisha yetu, kwa hali zetu, katika jina la Yesu. Achilia neema juu ya kila mmoja wetu, wale tulienda kandoni kwa sababu tulidanganyika, Bwana utusamehe,